Nous laissons ce temps pour toi et pour toi seul, Jésus. Nous avons besoin de toi et nous attendons ce que tu nous as préparé. Au nom de Jésus-Christ. Amen.
Acclamons pour proclamer la Seigneurie de Christ au milieu de nous. Avec cette belle animation.
Na ile animation.
Proclamer la Seigneurie de Christ.
Wewe na ukubwa yake na
Proclamer sa grandeur. Proclamer sa force. Proclamer sa puissance dans cette séminaire.
uwezo yake ndani ya hii semina.
Jusqu'à là, tu n'as pas encore acclamé parce que tu as des problèmes contre toi-même.
Yake
Ozana bitumba kati.
uko na
L'homme croit qu'il y a des ennemis. Tu n'as pas des ennemis. Les ennemis, c'est votre caractère.
adui ni sisi wenyewe.
Tu crées tout le temps des problèmes, des problèmes, les ennemis, les ennemis. Les ennemis, c'est toi-même d'abord. Quand quelqu'un n'est pas converti totalement, il va soupçonner les gens.
Uko
Il va croire que les gens les critiquent. Il va commencer à soupçonner tous les gestes.
Utakuwa na sala lakini kama utakuwa libre, uko libre kusema juu ya Yesu, utakuwa juu ya kushuhudia ule mtu
Mais si vous avez Jésus, vous êtes libre à proclamer. Vous êtes libre à parler de Jésus. Vous êtes libre à témoigner cet homme. L'homme de Galilée qui m'a transformé. L'homme de Galilée qui m'a appelé.
ule mwenye aliniita, ule mwenye alifanya nilikuwa
L'homme de Galilée qui m'a fait prophétesse. Je parlais à mon français plus que toi. Mais comme c'était dans la séduction, Dieu m'a appelé pour briser cela.
hivi Mungu ananiita juu ya kuvunja hiyo.
Regardez bien, nous sommes où? Nous sommes à l'église. Pourquoi l'église?
Juu ya nini kanisa?
Pour servir et se servir.
Juu ya kutumika na kujitumikia.
Si le Saint-Esprit te sert, Dieu te sert,
Kama Roho Mtakatifu inakusaidia na Mungu anakusaidia na utatumikia Mungu.
tu vas aussi servir Dieu. Quand quelqu'un n'est pas servi dans l'église,
Kama mtu hapendi tumika ndani ya kanisa, ajiachilie
il ne se laisse pas sous l'autorité et la puissance du Saint-Esprit.
juu ya upako na uwezo ya Roho Mtakatifu.
Là, tu juges tout le monde.
Pale unakuwa na angalia angalia nani alisema, nani alifanya.
Je dis merci à mon papa
Nasema tena asante kwa baba yangu mwenye alinialika.
qui m'a invité. Je dis merci à toute l'église, à toute collaborateur, à tout pasteur,
Mimi nasema tena asante kwa collaborateur yote, ba evangeliste
évangéliste qui ont réuni les idées pour me montrer leur amour.
wale wenye balichanga mawazo yapo.
Cette chaire est chère.
Ni hii madhabahu inakuwaka ya nguvu.
On ne donne pas à tout le monde.
Hatupatiake kila mtu.
On donne aux hommes du cœur.
Banapatiaka mtu wa roho.
On ne donne pas aux hommes
Abapatie kwa mtu.
qui portent les armes.
Wale wenye wanabeba masila, wale watu wale wenye walishusha sila zao.
Mais les hommes qui ont déposé leurs armes. Tu veux que tu prêches?
Unapenda ubiri, utie kwanza silaha yako chini.
Déposer les armes. Vous voulez parler de Jésus?
Unapenda uongee kwa Yesu.
Paul dit, dépouillez-nous.
Paulo anasema tujiache.
Dépouillons-nous.
Tujiache.
Merci, papa.
Asante tena baba.
Bien-aimés, dans cette séminaire,
Mpendwa, ndani ya hii semina
notre thème c'est la puissance du Saint-Esprit dans la vie d'une personne.
ya uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu.
Mais pour moi, on ne peut pas parler du Saint-Esprit
Kwangu hatuwezi ongea Roho Mtakatifu.
sans parler et expliquer que le Saint-Esprit a des problèmes de devin.
Hatuwezi ongea tu juu ya Roho Mtakatifu bila kuongea vole mbili. Ya kwanza Roho Mtakatifu na ile mvinyo ya zamani.
Les gens parlent du Saint-Esprit seulement pour l'onction, pour l'onction, pour l'onction.
Watu wanaongea tu juu ya upako, juu ya upako, juu ya upako.
C'est bien parler de l'onction dans l'église.
Kuongea juu ya upako haiyakuwa mbaya, kuongea ndani ya kanisa sio mbaya.
Mais Dieu a dit à Samuel, ce n'est pas ce gens-là que tu me présentes que je l'ai désiré.
Lakini Mungu anaambia Samuel, haiko wale watu wenyewe wananionyesha njoo niliwachagua.
J'ai un homme que mon cœur a désiré.
Niko mtu na iko na mtu mwenye roho yangu ilipende ifurahia.
Dieu parlait à Samuel le prophète.
Mungu alikuwa anaongea na Samuel nabii.
J'ai un homme que j'ai choisi,
Niko na mtu mwenye nilijichagulia,
qui me plaît.
mwenye ananifurahisha, umupake mafuta.
Donne-lui l'onction. On ne donne pas l'onction à n'importe qui.
Abapake mafuta kwa kila mtu.
Parce que cette génération, l'onction fait des dégâts dans l'église.
Juu ya generation yenye tuko hapo inaenda fanya onction na upako inaenda fanya madega ya kanisa.
Tu veux qu'on t'appelle prophète parce que tu as l'onction.
Unapenda juu uko na upako baende bakupiba bakuite mara kwa nabii.
Mais l'onction, on ne stock au nom de l'onction.
Lakini ile mambo ya upako ndani ya bibi.
On détruit des foyers au nom de l'onction.
Uko na vunja wa unyumba.
L'onction te pousse d'épouser des De l'onction brutale.
Mie niko mwanamke wa upako hivi.
Le Saint-Esprit m'utilise puissamment, mais je suis brisé.
Roho Mtakatifu ananitumikisha, lakini ninajivunja.
La Bible dit, demeurez dans mon amour, dans ma parole.
Biblia inatuonyesha kama tembea wala udumu ndani ya neno yangu.
Si vous demeurez dans ma parole, demande-moi.
Kile ukidumu ndani ya neno yangu ni uniombe.
C'est une demande.
Ile ni kuomba.
C'est une aussi principe que Dieu nous a donné.
Na ile tena ni Mungu alitupatia.
Demeurer dans la parole d'abord.
Dumu ndani ya neno kwanza.
Tu veux seulement venir aujourd'hui.
Unapenda unafika leo kanisani, pale pale leo wanakupaka, unabarikiwa leo, unakuwa nabii leo, unakuwa na upako ya mingi leo leo.
On te oint aujourd'hui. Tu es béni aujourd'hui. Tu deviens prophète aujourd'hui. Tu as plein d'onction aujourd'hui. L'onction n'aide pas l'église à grandir.
Ile upako yenye tuko natafuta isaidie kanisa kukomaa.
L'onction détruit l'église.
Upako naenda vunja kanisa.
L'onction met des déchirures dans l'église.
Ile upako inaacha hata maalama ndani ya kanisa.
Et les gens qui avaient l'amour de l'église,
Na wale wenye walikuwa na upendo kanisani,
ils quittent l'église parce que toi tu as l'onction, tu as la prophétie, mais tu fais des dégâts.
basi wanatoka mkanisa juu yako mwenyewe unajigamba, niko na upako, niko na maneno kubwa, lakini unaweka maalama mbaya ndani ya kanisa.
Est-ce qu'on peut acclamer?
Tunaweza piga mkono.
Nous ne sommes pas dans les cimetières.
Hapa tuko ndani ya makaburi, kwenye ndani ya makaburi.
Et dans les cimetières, il y avait déjà l'homme plein de l'onction qui était ressuscité.
Ndani ya makaburi kulikuwa mtu mwenye alijaa upako na ule mtu haiko tena nje, iko leo ndani ya kanisa anatumika, anamwanga, anamwanga, analeta, yeye analewesha watu, anaponya watu.
Cet homme n'est plus dehors. Il est à l'église. Il sert, il déverse le vin. Il donne l'ivresse aux gens. Il guérit les gens. Salut celui qui est dans votre gauche.
Salimia ule mwenye yuko pembeni yako,
Donc, vous avez une onction mingi te, gérer pe onction.
umwambie usikuwe pia na upako mingi, ukuwe na ijere kwanza.
Onction sans maturité, oyebi ko gérer te, oyebi ko gérer économie te, oyebi ko gérer nzoto na yo te, oyebi ko gérer intelligence na yo te. Osaka dégâts na dégâts, dégâts, dégâts na nzoto, dégâts na se, dégâts na mutu, dégâts na intelligence, dégâts na français au nom de l'onction.
Maupako, maupako, maupako mingi mingi yenye tunajaa nayo, aujue kujijere, auangalie mwili yako, auangalie kinywa yako, angalie kisu na ikala.
Tobetele maboko, je m'excuse.
Tupige mikono, naomba msamaha.
On prend Ésaïe 25, verset 6.
Isaya, tunasimama juu ya kuheshimu neno.
On se met debout pour honorer la parole. La parole, c'est Jésus lui-même.
Ile neno ni Yesu peke yake.
J'aime honorer cet homme qui m'a transformé, qui m'a brisé.
Mimi napenda kuheshimu ule mwenye alinibadilisha, ule mwenye alinivunja,
Et j'étais mort, il m'a fait ressusciter.
ule mwenye alinifufua wakati nilikuwa mauti.
Ésaïe 25, verset 6.
Nous lisons la parole de Dieu, Ésaïe 25, au nom de Jésus. L'Éternel des armées prépare à tous les peuples sur cette montagne un festin de vin vieux, de mets succulents, plein de moelle, de vin vieux clarifié. Amen.
Acclamez pour la parole. Seigneur, toujours et toujours, je sais que tu m'exauces, mais je m'humilie devant ta parole et devant ton peuple.
Baba, kila leo najua kama unapokeleaka na mimi nashuka mbele ya neno yako na mbele ya taifa yako.
Pas moi, Seigneur, que je sois effacé,
Nikamate Baba, mimi nipotee,
car je ne connais rien, ni parler, je n'ai ni connaissance ni intelligence.
mimi sijue kitu, nikuongea, sina hata akili moya
Ce qui est à moi, ce que tu m'as donné,
yenye iko ndani mwangu njo yenye ulinipatia.
c'est la grâce.
Ni neema tu ndani ya hii.
Dans cette salle, si quelqu'un est malade,
Kama mtu ni mgonjwa,
donne-lui le vin
umupatie mvinyo
qu'il soit guéri.
na aponye.
Dans cette salle, si quelqu'un avait perdu des choses,
Ndani ya Isa, kama mtu iko hapa alipoteza vitu,
servez-lui le vieux vin
umupatie mvinyo ya zamani juu ya kumupatia tena nguvu
pour retourner dans son identité. Au nom puissant de Jésus.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bien-aimé,
Mpendwa,
Prépare pour tous les peuples.
Mungu Bwana wa majeshi anaandaa juu ya taifa yote,
Si cette montagne infestée de vieux vins clarifiés,
juu ya ile mulima mvinyo ya zamani ya utamu,
mais c'est un festin,
lakini ni karamu
sera une montagne et la Bible le déclare.
itakuwa juu ya mulima, na Biblia inaisema
Il prépare un festin, c'est-à-dire une fête.
anatengeneza karamu, njo kusema ni karamu,
Mais cette fête sera sur une montagne.
na ile karamu itakuwa juu ya mulima,
Et la fête sera préparée avec le mets circulant.
na ile karamu itapitia na mkono mzuri, ni chakula ya heshima,
C'est une nourriture de valeur. Mais ça sera un vieux vin.
lakini itakuwa mvinyo ya zamani.
Il va servir les gens
Watapatia watu
sur la montagne un vieux vin.
juu ya mulima ile mvinyo ya zamani,
Mais ça sera clarifié.
itakuwa ya kutakata.
Car nous parlons à Matthieu 5, verset 14.
Jinsi tunaongea kwa Mathayo sura ya 5.
Vous êtes la lumière du monde.
Nyinyi ni mwanga ya ulimwengu.
Une ville située sur une montagne ne peut être cachée.
Ila eklesia
Ça veut dire mise à part.
kuweka, inasema kuweka kando.
L'église, c'est mise à part.
Kanisa inaweka kando.
Dans l'ancien temps,
Ndani ya Agano la Kale ilikuwa Israeli.
c'était Israël. Balaam avait vu un peuple mis à part
Balaamu aliona taifa yenye nawekwa kando,
qui était au sommet de la montagne.
yenye ilikuwa juu ya mulima, na anasema
Et il dit, c'est un peuple qui a sa demeure à part.
hii taifa yenye iko nafasi yake kando.
C'est-à-dire, Israël était au sommet de la montagne.
Njo kumaanisha kama Israeli ilikuwa kule juu ya mulima.
Quand Dieu sert au-dessous de la montagne,
Wakati Mungu anapatia pale juu ya mulima,
quand il était au-dessus de la montagne, l'Éternel les a servis.
wakati alikuwa pale juu ya mulima, wakati walikuwa pale juu ya mulima, Mungu aliwapatia.
Et cette révélation, Balaam avait vu dans Nombre 23, verset 9, on ne peut pas lire.
Na pale kunomba hatuwezi isoma njo yenye maonyo yenye Balaamu alipata.
Alors aujourd'hui, ceux qui sont au-dessus de la montagne,
Lakini leo wale wenye wako juu ya mulima ni kanisa, eklesia,
c'est l'église, l'Ecclésia, un peuple mis à part.
ile taifa yenye imeweka kando.
Alors, c'est dans l'église qui est au-dessous de la montagne que Dieu va organiser le festin.
Sasa ndani ya kanisa yenye iko juu ya mulima njo kwenye Mungu ataandaa karamu,
Le festin, c'est donner la joie.
na ile karamu inaleta furaha.
Quand on fait le fête, quand on organise la fête, vous-même, vous êtes dans la joie.
Wakati unafanya karamu, kama tunatengeneza tunaandaa karamu, na wewe peke mwenyewe uko na uko na furaha, na wale wenyewe wako na ingia unawapatia pia furaha.
Et les gens qui viennent, qui te communiquent la joie. Alléluia. Psaume 104, là-haut, à 15. 104,
Ile tutasoma
verset 15.
Nous lisons la parole de Dieu. Psaume 104, verset 15, je lis au nom de Jésus. Le vin qui réjouit le cœur
Le vin qui réjouit les cœurs.
de l'homme, et fait plus que l'huile resplendit son visage, et le pain qui soutient le cœur de l'homme. Je répète, le vin qui réjouit le cœur de l'homme et fait plus que l'huile resplendit son visage,
Fais plus que lui. Oh, j'ai l'onction, j'ai l'onction.
et le pain, oui, et le pain qui soutient le cœur de l'homme.
Ne fais plus que lui.
Amen.
Amen. C'est-à-dire, le vin donne la joie.
njo kusema mvinyo inaleta furaha.
Donc, ce qui fait, oh, l'incarnation de la fête, c'est le vin.
Ile yenye inafanyaka karamu ikuwe mzuri ni ile mvinyo.
Ce n'est pas la nourriture, car il donne la joie.
Haiko chakula. Haiko chakula njo inaletaka furaha.
Non.
Hapana.
Évitez les gens dans ta maison.
Ita hata watu nyumbani kwako,
Quand ils mangent,
wanakula,
ils sont assis dans la chaise.
Wanaikala mukiti, wanachukua kirda, wanaanza pitisha meno.
Akomi na mbongo.
Anasema alishakuwa anajionesha ye njo hii karamu yenyewe.
Omoni fete oyo eza mbongo.
Unaanza kisa anatuita hapa ni vya bure, si iko njo na furaha.
Motema mabe akabaka te.
Roho mbaya apanake.
Na ndako na yo alei misuni, atondi, azwi kanda na ndako na yo, kiti na yo
Lakini nyumbani yako anakuya kwako, anashiba, anakunywa pale pale kwa nyumba yako, anakuwa na visirani kukiti yako, anamaliza kula, anakamata kirda ya nyumba yako na anaanza tena kukuteta na anakuwa na visirani puta iko mwako ndani ya nyumba yako.
na ndako na yo.
Ona roho ya mwanadamu.
Yango nalingaka bato politicien na bato ya sécurité baza sage plus que biso.
Njo kwa maana mimi napenda batu ya siasa wako na akili, banaonaka mbali kutupita si.
Soki alingi azwa information,
Kama nataka pate information, anakupatia mvinyo, uona watu anakupenda.
apesi yo masanga, yo kanisi alingi yo, oyo azosutile bainformation.
Kumbe anatafuta achukue kitu.
Ntango yo olangwe, obandi bilobaloba, yo obandi kofinga ye, yo okabaka te, kabela nanu ngai na se ya kwiti, azoyeba identité na yo.
Wakati unalewa, unaanza sema sema weye, weye, au panake, unipatie kwanza. Sa analewa, njo anajionesha kisi iko.
Loba nano amen, loba nano amen.
Sema kwanza amina.
Ameli,
Anakunywa,
abandi kosimbasimba mwasi na yo, bana na yo.
unakutana ule mgeni mwenye alikuya kwako, wakati alikunywa pombe tu, anaanza kusakusa batoto yako, anaanza kusakusa bibi yako mwili.
Komona bato ya mayele.
Unakutana wale wenye wako na akili.
Soki ozalaki sécurité obe collaborateur, si place alongoli yo ati
Kama ulikuwa secrétaire wala sécurité wala collaborateur yake, ule directeur ule mkubwa wako pale pale anakutosha mkazi.
lokola omoni église eza ya koko na yo,
Hivi mnaonaka kanisa ni ya batate yenu, au reconnaître mabaya yako, unakuya berger, unajua bananionea, bananitosha mkanisa.
oyebi foti na yo te, oyepa pasteur berger, nayebisi yo, bamoneli nga, balongoli nga na mosala, basali boye. Oyebi te ke yo ozalaka trop parler, oza soso pia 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 pia,
Kisha aujue kama wewe ni kuku. Kuku kazi yake kusambaza huku, kusambaza huku, kusambaza huku.
mais pas berger oye kobombana,
Lakini kwa mtumishi wa Mungu unaficha ile mabaya yako.
obimisi chef na yo mabe, oke chef na yo adécouvrir ivresse na yo.
Unaonesha kama kumbe mtu unasema mabaya juu ya shefu wako kukazi mbele ya watumishi ya Mungu, kumbe ye aliona mabaya yenyewe uko nayo wakati unatumia mvinyo.
Betela Yesu maboko na.
Pigia Yesu mikono kubwa.
Alléluia.
Amen.
C'est pour cela Juge 9, 12 à 13, tokotanga te, elobi boye. Ça dit ceci.
Mwa ile Waamuzi hatutaisoma.
Et les arbres dit au figuier,
Na ile miti inasema kwa mtosha mvinyo, kuya hapa
viens, toi règne sur nous.
wewe ututawale.
C'est-à-dire, les vins réjouissent Dieu et les hommes.
Njoo kusema mvinyo inafurahisha Mungu na watu,
Mais Dieu va servir un vieux vin.
lakini Mungu atatupatia ile mvinyo ya zamani, na ile mvinyo ya zamani
Mais ce vieux vin sera clarifié.
itakuwa ya mzuri.
Oh, le vin, c'est l'esprit de Dieu.
Kumbe ile mvinyo tunaongea hapa njo roho ya Bwana.
C'est pourquoi tu vas voir que Melchisedec
Ndio kama utaona Melchisedeki alipatia Abrahamu mkate na divai
a servi Abraham le pain et le vin. Alléluia. Pour donner à Israël.
juu ya kupatia Waisraeli.
Oh, et le vin sera, oh, maintenant à l'église.
Sasa ile mvinyo itakuwa sasa ndani ya kanisa.
L'église avait annoncé la Pentecôte.
Kanisa hawa walisema juu ya Pentekosti.
Et la Pentecôte, c'est les apôtres qui connaissent les signes de Pentecôte.
Na ile Pentekoste ni watumishi wa Yesu njoo, wanafunzi wa Yesu njoo walijua ile maalama ya Pentekosti.
Oh, c'est le jour où on va servir les vins.
Na ile siku njoo watapana karamu, watapana mvinyo.
C'est ainsi que vous allez voir l'Éternel marcher avec Israël pendant la journée
Ndio kwa maana unaona kama Mungu alikuwa anatembea na Israeli Mchana
Pendant la journée, dans la colonne de nuée.
ndani ya nguzo ya wingu, na ile nguzo
Et cette colonne s'est transformée pendant la nuit colonne du feu.
inageuka tena usiku wingo ya moto.
Alors l'église traverse les périodes
Kanisa inapita mumasiku ya usiku ya giza.
de la nuit. L'église est dans la période
Kanisa
de la nuit.
iko masiku za giza.
C'est pour cela Paul, le soir, d'abord le soir, oh, c'était à la croix.
Njo kwa maana Paulo magharibi ilikuwa pale mumusalaba.
C'est pour cela Paul dit, la nuit est tellement avancée.
Njo kwa maana Paulo anasema usiku inaendelea sana.
Ça veut dire, c'était la période des colonnes du feu.
Njo kusema ilikuwa wakati ya nguzo ya wingu.
Or, nous voyons la colonne du feu qui tombe sur la tête de tout chacun
Sasa tunaona ile nguzo ya moto ilikuwa inaanguka juu ya mabichwa ya watu.
à la Pentecôte.
Ilikuwa kwa Pentecost.
C'est pourquoi Job dit ceci, Job 36, verset 39, 29.
Ayubu inasema hivi 36,
C'est la nuée qui accompagne Israël.
ilikuwa ile nguzo Israeli ilikuwa inatembeza Israeli, na ile ile nguzo inapasuka siku moja,
Et cette même nuée se déchire un jour. Or, la nuée qui accompagne Israël,
na ile nguzo yenyewe ilikuwa inatembeza Israeli ilikuwa Mungu yeye peke ndiye aliua, na ule ule Mungu
c'est le Dieu qui a tué. Et c'est le même Dieu, mais qui sera maintenant clarifié.
atakuwa sasa wazi
Oh, clarifié, c'est le déchirement.
na kukua ile wazi na kupasuka,
La nuée s'est déchirée.
na ile ilipasuka.
Et quand elle se déchire, c'est les langues du feu qui tombent
Wakati inapasuka na ni ulimi ya moto njo inatoka,
dans la tête, oh, de chacun ou chacune de nous.
inakuwa juu ya vichwa ya watu, na ile ile ndimi ya moto, na ile ile ndimi ya moto njo yenye ilileta gharika.
C'est la même nuée qui a provoqué la déluge. Genèse 9, verset 13 à 16, on ne lit pas.
Iko pale Mwanzo 9:30, lakini hatutaisoma.
Lorsqu'on a placé l'arc
Wakati waliweka ile ndimi ndani ya na ile ile ndimi,
dans les nuées, la même nuée n'avait plus produit le déluge.
ile njo ilileta tena gharika.
N'avait plus produit le déluge.
Haikuleta tena gharika, lakini
Mais elle devait faire prévoir la pluie de la bénédiction.
sasa ilikuwa juu ya kusaidia, juu ya kunyeshesha mvua ya baraka.
Quand on place l'arc,
Wakati wanaiweka pale,
et quand on place l'arc, on purifie,
wakati wanaiweka inatakasa,
on clarifie
inatengeneza na kuwa mzuri, inatengeneza ile niwe,
la nuée. Et elle va maintenant donner la pluie de la bénédiction et non de la malédiction.
kisha itanyeshesha mvua ya baraka, hapana ya laana.
Placer l'arc, c'est arrêter la...
Kuweka ile, simamisha ile hasira ya Mungu.
C'est ainsi que nous voyons Dieu qui avait tué.
Tunaona ule ule Mungu mwenye aliua
Il est devenu la grâce
sasa anakuwa Mungu wa neema juu ya kupana uzima.
pour donner la vie. C'est ainsi aussi que le vin
Njoo kwa maana ile divai ilitakata, na ile divai
s'est clarifié et le vin donne la Pentecôte.
inaleta Pentekoste.
Alléluia. Priez, acclamez d'abord pour cette parole parce que la Pentecôte est à l'église.
Pigia sasa mikono juu Pentekoste tuko nayo leo ndani ya kanisa.
Parce qu'on boit du Saint, on mange du Saint-Saint. On boit le sang de Jésus.
Tunakula, tunakunywa damu ya Yesu, tunafika mbele ya meza ya Bwana.
Tozomela, est-ce que vous avez molimo santo?
Tunakunywa. Wewe mwenyewe uko na ikunywa, uko na Roho Mtakatifu.
Est-ce que Jésus a servi yo?
Eske Yesu yeye peke njoo anakupatia?
A servi au vin?
Anakupatia ile mvinyo.
Koyeba liboso. Po vin eza kotransforme mpe ezokwesa moto ya Pentecôte.
Inabidi uijue mbele. Juu ile divai inabadilisha hali ya mtu na inaangusha ndimi na moto ya Pentekoste.
Oui, okoki kotikala la même personne.
Hawezi bakia na ile ile tabia za zamani.
Pierre a dit, ces hommes ne sont pas ivres de vin.
Na Petro anasema hawa watu hawalewe mvinyo.
C'est-à-dire, le vieux
Vinyo.
Et Dieu, par sa sagesse,
Mungu kwa akili yake, kwa hekima yake, anaambia wa apotre,
il dit aux apôtres, je ne vous laisserai pas orphelins.
mimi sitabaacha kwa yatima.
C'est-à-dire, il voulait les servir d'abord avant de partir.
Alipenda mbele aende aanze kwanza kuwatumikia.
Que la chair soit dominée.
Ile mwili yenye iko nayo isitawale.
C'est ça, c'est ça, c'est ça. C'est ça.
Et donc, nzoto esala.
Ile bumimi yenye uko nayo isipate nafasi.
C'est pour cela tout le monde était ivre.
Njo kwa maana unaona ile siku ya Pentekoste watu wote walilewa.
C'est-à-dire, le Saint-Esprit, le vin, ils étaient ivres.
Ile mvinyo divai
Mais ce n'était pas l'ivresse du boisson.
haikukuwa kulewa ya pombe.
Pour yo, soso baptême.
Wewe mwenyewe ulishabatiziwa, uko na fika mbele ya meza ya Bwana.
Ozolia sainte cène. Oza kwiti, oza mosali ya Nzambe, omela masanga, onika mwasi mwa makofi, okangela bana, bana bapesi yo kombo, basurnomme yo Monsieur Michel, Monsieur François, Thomas, oyebi kombo na yo te ke bana wana bavandi na salon, bazopesa bakombo mpona caractère.
Wewe mwenyewe unakulaka meza ya Bwana, unaingia kukanisa kila siku. Ukirudia kwako uko mlevi, unapigaka bibi yako, unachamba batoto yako, batoto balishakubandika majina. Ukiingia biko na kuita mwa ile majina, na wewe peke uko pale ujui.
Soki osomeli masanga,
Ukisha kunywa aujui, unasahabu jina ya mkewe.
oyebi kombo ya mwasi na yo te. Soki olingi obenga ye, surtout nga toza Baswahili, orgueil ya Kiswahili.
Kama unataka muita gisi tuko Waswahili, ile kujiona yetu ya Kiswahili.
We
Twa
betela Yesu maboko,
pigia Yesu mikono.
olingi olakisa autorité na yo
Unapenda kunyumba yako watu wote uwatawale.
na normal boye.
Kama huyalewa auonge yake na bibi yako.
Oza na dialogue na mwasi te, libala esekufa kala.
Munyumba yenye iko hapa ilishaka kufa zamani, lakini ukitoka tu naenda tumia mvinyo, sa unakuya unakuwa sherifu.
Mais soki okei komela, oye papa shérif, ube
Toi
ube
toi kuya
viens na Swahili kasi na ye
kuya kuya
kuya
toi viens ici.
après alobi assis-toi ici, ici comment na Swahili.
Ikala assieds-toi ici.
Mwasi obali aboteli obana, tu l'appelles yo.
Ule mke mwenye uko na zalau mwenye anakuzalia watoto warembo,
Ozwa mikolo nyonso l'église, langage na yo echange te.
lakini kila siku ukokai kukanisa, tabia yako na kinywa yako hayabadilisha masemi yako.
Or l'église est dans la montagne et Dieu va servir l'église.
Ukumbe kanisa iko juu ya mlima na Mungu atapatia kanisa
Le vin, le vieux vin, pour que l'église soit transformée.
ile mvinyo ya zamani, juu kanisa ibadilike.
Mais yo na église, pasteur ateya alemba.
Lakini wewe ndani ya kanisa, kanisa pastor alishaka hubiri mahubiri yote alishamaliza.
Soki olangwe nde mokolo obengani mwasi, libala ekufi.
Kama tunalewa, njo siku yenyewe utafukuza mke wako aende lala fasi ingine.
Mwasi alalaka na salon, alalaka na chambre ya bana.
Mwanamke analalaka nje, analalaka msalomu chumba ya batoto.
Mwasi alalaka ya kobatama.
Mumo bibi yako anataka mnyumba yake.
Mpo yo oza shérif, shérif.
Juu we papa bashakuwa sheriff.
Sifi église etindi yo obetaka makofi, ofingaka. C'est ça les enseignements.
Kutukanaka batoto, kutukanaka na mke wako na utokee kukanisa.
C'est l'église qui donne la honte aux païens.
Ele kanisa njo inaleta haya kwa wapagani.
Betelesi maboko.
Pigia Yesu mikono.
Tala moninga.
Angalia sasa mwenyewe mnaikala naye, mutazame, umwambie kwa kweli ushakaokoka.
Loba na est-ce yo obongwami?
Uliza mwenzio.
Bato ebele na église,
Watu wengi ndani ya kanisa
okanisi dîme na yo nde iko ekangisa pasteur monoko. Nde na ope ya dîme na nga, nga azaka partenaire, nga azaka partenaire.
unakuwa na kinywa mbaya. Mie njo mimi natoa franga mwa ile kanisa, mie njo partenaire ya ile kanisa. Unapenda pasteur afunge kinywa juu ya mabaya yako yenyewe uko nafanya, juu unatoaka mkanisa.
Partenaire apesaka mbongo aza na Molimo Santu te. Pasteur apesaka mbongo ayokaka pasteur te. Pasteur partenaire apesaka mbongo e asalaka badon, ayokaka conseil ya berger te.
Ule partenaire mwenyewe unashigamba aseme mie niko partenaire, niko partenaire.
Autii batumishi ya Mungu, ausikie sauti ya berger.
Likolo ya mbongo na yo.
Shutu unaiwenjo unatoaka sana ndani ya kanisa, unapenda utawale na batumishi ya Mungu.
Nasalaka mondimi na nga moko likambo,
Nilifanyaka mtu wangu moya kanisa maneno ya hii.
apesi biso lopango totia église,
Anatupatia fasi tujenge kanisa.
apesi nga mikanda,
Ananipatia kweli na barua yote ya ile parcelle.
nalobi te,
Sikusema
navandi nye
mimi naikaa kimya.
parce que j'écoute beaucoup Dieu.
Jumie mimi napendaka nisikie sana Mungu.
Je laisse le temps d'écouter le Seigneur.
Mimi nataka wakati mingi ya kusikia njo Mungu.
Et quand j'ai commencé à prier,
Wakati nilikuwa niko naomba,
Dieu m'a dit, il y a quelque chose qui va arriver, il faut faire attention.
kuko jambo fulani itapitikana, ufanye angalisho.
Namoni bango wana baye.
Mimi nabaona njo bale biko nakuya mbio mbio haraka haraka.
Mama, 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 nalingi olobela ye.
Mama, mama, mimi napenda umwambie, useme na huyu bwana, useme naye.
Ngai otalika
Unakutana tu langaji ya ule mtu.
langage agressif, ya totem, ya lion, ya incarnation ya ours, l'incarnation de dominer le pasteur.
Unakutana ndani mwake iko tu wa makali, iko na matoteme ya masimba, ya kuji maurse iko ndani mwake, dubu iko ndani mwake, anapenda tawale mtumishi ya Mungu.
Bato ebele balingaka pasteur na lokuta hypocrisie. Papa,
Watu wawili wanakuya mbele ya watumishi ya Mungu, jambo baba, asante baba.
tokokota lola na salutation.
Mulishakuwa tu munaanza mtaingia mbingu juu ya kupiga magoti mbele ya watumishi ya Mungu.
Ntango ozosala ozobomba identité na ozwa lokola même pas pasteur entre temps omoni soki rebelle azobunda na yo,
Mnajua wakati uko nafanya vile unaweka identity yako mubaya, unakuwa kama kondoo.
barebelles musulman balataka robe.
Unakutana bale ba mizima benye banafanya makanzu.
Yango nalingaka Jésus
Njo kwa maana mimi napenda Yesu.
so avandi na kiti ya bokonzi na ye,
Wakati anaikala pale kukiti cha enzi, mtu mwenye anajua Mungu, wakati ya maabudu kila batu wanapiga magoti.
moto oyo ayebi Nzambe, ère adoration c'est s'agenouiller. Église ekokota lola te na prière ya combat, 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 combat,
Kanisa itaingia mbingu juu ya maombi ya mavita vita vita vita.
combat. Au nom de Jésus, tikoli, au nom de Jésus, nazobeta.
Kwa jina la Yesu nafunga, nakataa, nafunga, nakataa. Kanisa itaingia mbingu juu ya ile maombi za vile.
Yesu afandi na kiti ya bokonzi,
Yesu anaketi kukiti cha enzi, anajua warebeli.
ayebaka barebelles na ye. Ntango oye kofukama,
Wakati unakuja unapiga magoti, uko na kisu na mpanga yako na silaha yako, unakutana ile silaha yenyewe uko nayo, hata unapiga magoti na chomoka huku pembeni.
oza na épée, oza na arme, okomona esali motu twi twi. Toyebaka barebelles heure ya adoration.
Tunaiwaka wa rebele wakati ya maabudu.
Betela Yesu maboko, nasali eloko te.
Sibafanye kitu, mpige hata mikono.
Ata maboko, beta ata maboko.
Mie niko nasema tu kweli, wewe upige tu mikono.
Il donne la vie parce qu'il a placé l'arc.
Anapana uzima juu anaweka upini, kumbe ile upinde njo Yesu, na ile upinde njo Yesu.
Or, l'arc, c'est Jésus. Or, l'arc, c'est Jésus. Et lorsque on a arrêté l'arc, on a placé l'arc, c'est arrêter la colère.
Wakati walisimamisha, waliweka ile ba pale, ni kuzuia hasira pale kwenye wanaweka Yesu, na pale kwa ile roho ya zamani,
Quand on place Jésus dans son esprit ancien, c'est l'esprit ancien qui a tué.
ile roho ya zamani ndio iliua.
Plus jamais ne peut encore tuer, ça va donner la vie.
Ile mpanga haitaua tena, lakini italeta maisha.
Et le Saint-Esprit aujourd'hui nous donne la vie, la bénédiction, la fête et le vin.
Na Roho Mtakatifu leo inatupatia uzima, inatupatia baraka na inatupatia karamu. Na
Quand le vin se serve,
wakati yenye mvinyo inapatiliwa, inakuwaka ndani ya karamu, kunakuwaka karamu.
c'est le fête. C'est la fête, bien-aimé. Jésus, dans les fêtes de Cana,
Yesu ndani ya muji ya Kana, ndani ya ile karamu alikimbilia kurudia ndani ya maji.
il a recouru à l'eau. Oh, il avait déjà l'esprit à lui-même.
Pourtant alikuwa yeye peke deja alikuwa alishajaa na roho.
L'eau, qui est l'esprit planait.
Maji iko roho yenye inakaa, inatulia.
Oh, l'esprit, c'est le vieux vin.
Na ile roho njo ile mvinyo divai ya zamani.
Il a pris seulement l'eau sur laquelle l'esprit planait.
Alikamata tu maji. Ile maji yenye alitokamata, yenye roho ilikuwa inatembea juu yake, yenye wakati anaipa mvinyo
Et les gens ont senti. Les gens ont senti. Et L'ancien esprit afin que la fête continue.
Alionyesha ile roho ya zamani juu ile karamu iendelee ndani ya kanisa.
À l'église, fête ezo continuer lisusu te.
Kanisa, karamu haiko yake tena.
Mpo na nini?
Juu ya nini?
L'église veut être des patrons du pasteur.
Kanisa watumishi wa Mungu wanapenda wakuwe babosi.
Bazala ba patron. Pasteur abenga ye patron.
Wanapenda mwenzake mtumishi wa Mungu amuite naye pia boss.
Voilà pourquoi Melchisedec, il a donné à Abraham le pain et le vin.
Njoo kwa maana Melchisedeke anaenda patia mukate na muvinyo kwa Abrahamu.
Parce qu'Abraham autaki na bitumba mpe alongi bitumba.
Juu aliyua kama alitoka ndani ya vita na alishinda.
Pour que l'église elonga,
Juu kanisa ipate ushindi,
Jésus a donné à l'église
Yesu alipana kwa kanisa, alipana damu yake juu ya kupata ushindi.
son sang pour avoir la victoire. Ta victoire est dans le sang et le sang c'est le vin.
Ni ile ushindi ndani ya damu, na damu ni mvinyo, ni divai.
Ntango ozomela vin, omela makila.
Wakati unatumia ile divai ni damu juu ya kuweka wazi ushindi yako ndani ya magonjwa, kushindwa, mashida.
C'est pour proclamer ta victoire dans la maladie, dans l'échec, dans le problème. Ne bois pas le vin comme si quelqu'un qui est pro, qui connaît Jésus mieux.
Usikunye tu divai juu weye njo nenaka kwa lugha, wewe njo najua Yesu, weye njo mloko yake na Yesu, weye njo shangazi yake na Yesu,
Yeah, petite sœur ya Jésus. Tata mwasi ya Yesu. Okomi même koko ya Yesu.
unakuwa hata tate ya Yesu.
Okomona bato na kati ya église
Unakutana watu ndani ya kanisa
balingi kobongwama te.
abapendi kuokoka,
Alingi te. Alingi te.
apendi, apendi kuokoka,
Alingi te. Alingi komitika te.
apendi kujiachilia, anapendi kujiachilia.
Que Jésus lui serve.
Yesu njoo amupatie.
Te, tika Yesu aservi yo.
Hapa acha Yesu yeye peke akupatie ndugu.
Qu'est-ce qu'il va te donner? Il va te donner son esprit.
Kitu gani atakupatia? Roho yake.
Mais toi, tu viens à l'église avec tout caractère, toute intelligence et toute connaissance.
Wewe unaingia kanisani, unaingia ndani ya kanisa, wewe ndio unajua yote na matabia zako zichafu yote unaibeba mpaka kanisa na kujua mingi.
Soki bazoteya, soki ezalaka nga. Soki bazoteya, soki ezalaka nga.
Aseme ule mwenyewe nasema ingekuwa hata mie.
Soki bazoprophétise, soki ezalaka nga. Soki asali erreur, soki ebalabaka bongo te.
Kama mtu anafanya erreur kidogo madhabahu,
Bayebisi yo na molimo na awa eza pluie qui tombe de la puissance de la Pentecôte.
hapa ni mvua yenye iko naanguka ndani ya uwezo ya Pentecost.
C'est le déchirement dans l'église.
Ni kuvunjika ndani ya kanisa ya
Déchirement de nuée qui provoque la pluie de Pentecôte.
ile kupasuka ya ile ndimi ya moto njo yenye inaleta ile yote ndani ya kanisa.
Jésus a dit soki aza na posa ya connaissance, nobe aza na posa servir.
Sasa Yesu anakuuliza, iko na haja ya kujua yako wala napenda njoo akusaidie?
Maîtresse maboko.
Pigia Yesu.
Okuti awa ti.
Unaingia hapa.
Awa
Hapa sasa unaona
eza vie na yo na nga.
ile koka njo maisha yako na mimi.
Boye nde eza na kati. Ntango toza na péché, toza na kati ya sorcellerie,
Tunakutana sasa, tuko ndani ya zambi, tuko ndani ya uchawi na ulozi, tuko na roho nguvu,
toza na incrédulité, toza na lolenge na biso ya nzoto,
tuko tu kisi mwili yetu iko na tutuma tutembee.
posa ya nzoto.
Oh, unapenda mambo ya kimwili sana.
Ntango toza na église,
Okay, wakati tunaingia kanisani tunahubiri habari, tuko ndani ya hii eta yenye ile vere iko nayo.
on prêche la parole. Toza na état oyo. Yakokangela nga.
Mtu mmoja kwenda kia nisaidia hapa.
Kanga mpenza makasi.
Funga hayo nguo, funga.
Okomona eza vie na biso eza boye mpe ndenge eza epa vert. Ata oye na église
Hata kama unaingia ndani ya kanisani inaanguka,
ekwei, yo kwei, bachange badémon, bachasse, babengani, balie, baligote.
wewe unaanguka, banabadilisha mapepo, banatosha, banafukuza, banafunga.
Lokola olingi ministère ya combat na yo, oza na démon, oza na biloko ya kati, ozobengana, oza na banyoka na kati, yoka yo au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Na wewe mwenyewe unapenda ministeri ya kwamba shida, aseme mimi nafukuza, mimi nafunga, mimi nakatala.
Entre temps vie na yo eza kaka bata ekwei,
Sasa maisha yako iko hivi hivi, hata unaanguka, ile upako inakuangusha, wataulogota, unasimama, unarudia hivi hivi gisi iko pale.
onction ekweisi yo, bakolokota, otelemi, zongi kaka,
Jésus haibadilishe kitu.
échange eloko te.
Pasteur nyonso ateya.
Bapastere yote balishaka pita hapa, balishaka kukuombea.
E baverset biblique nyonso oyebi.
Na maverse biblique yote wewe unaiua.
Pasteur akomi me capable ya baverset esili ye na moto mpo na caractère na yo.
Pastere maverse inamuisha mukichwa juu ya tabia.
Akomi koluka lolenge mosusu ya kolobela yo sans verset biblique.
Anakuwa natafuta namna gani kwenye anaweza kukuambililia bila hata maverse.
Pasteur ntango azoteya,
Wakati iko na ubiri
eza Jésus azolinga koservir biso na montagne. Awa na église, c'est les apôtres qui te servent.
hapa sasa ndani ya kanisa wana batumishi ya Mungu njo biko na kupatia.
Azoservir.
Anaanza kukupatia.
C'est la parole qui est déversée sur.
Sasa ile neno uko nasikia njo iko na mwangika ndani yako.
Okotala bazosopa,
Unakutana bana mwanga.
ezochange te.
Haibadiliki.
Mpo na nini?
Juu ya nini?
Moto alingi caractère na ye
Mtu anapenda ile mabaya yake, anapenda ile tabia yake, ya faso yake.
lolenge na ye alobaka. Ndenge olingi nga nalinga moto anyatama te.
Mie njo, mi sipendake mtu anionee.
Ndenge omoni nga wa, soki oye na ndako na nga, okoyeba nani oyo nga nazali.
Mi gisi mie niko hapa, ukikuya nyumbani mwangu utajua mie niko nani.
Ce n'est pas ça, c'est l'église. Ça, c'est l'église. On n'a pas besoin de votre maison, on n'a pas besoin de votre richesse, on a besoin de votre identité et la transformation de corps.
Haiko. Sasa hapa ni kanisa. Kanisa ina haja ya kujua nyumba yako, ya kujua namna gani wewe unaishi kwako. Hapa tuko na haja mtu akiingia abadilishe tabia yake, ibadilike.
Tokodécouvrir lundi comment toza na trois biloko, trois même ya 5
Le siku ya kwanza njo tutaongea, tutaonesha vitu tatu yenye tuko nayo yenye iko natufunga mpaka leo,
mpe oyo ezofungola no ezokanga.
na enye inatufunga na enye natufungula.
Baptême de l'eau
Ile kubatiziwa kwa maji mengi
et baptême aussi du Saint-Esprit
na kubatiziwa na Roho Mtakatifu
et baptême du feu.
na ile kubatiziwa na moto, na ile kubatiziwa na moto.
Baptême du feu, Jésus nous dit, je désire.
Mungu ya Yesu anasema napenda.
Tu dois désirer ça. C'est le brisement.
Inabidi uipende kuvunjika, kubadilika.
C'est la transformation de l'homme intérieur.
Ule mtu wako wa ndani, umutu wa ndani habadiliki.
Outi na baptême,
Unatoka ndani ya batemo.
c'est le ciel qui s'ouvre, qui se le déchire.
Wakati unatoka ndani ya ubatizo ni juu mbingu inabakia wazi.
Pasteur alembi kaka te.
Sasa pastere uko ndani ya intercession, wale uko na nena kwa lugha, baba resenderebo.
Outi na mai, Molimo Santu na intercession.
Wewe ule uko na nena kwa lugha.
Mais ntango osisi intercession,
Sasa unamaliza tu kunena kwa lugha, unamaliza intercession.
olobi na Swahili,
Unatoka sasa ndani ya Swahili yako.
olobi na Swahili,
Unasema sasa Mswahili.
akoyoka nga lelo.
Leo ule mtu, ule bwana leo niko na mrudilia atanisikia.
Mobali wana semeki na nga wana, eloko na kosala ye.
Ule demai yangu, ule mloko yake na bwana wangu kenye nitamtendea, hata nisabwaka.
Pasteur alemba te,
Pastere yeye achoke, yeye ni berger.
ye aza berger, asopi lisusu
Anamimina maji tu,
ezochange, mais ezochange te, parce que toza na dimension ya makila
aibadilike. Juu iko ndani ya damu yako na vitu yenye iko ndani mwako.
na biloko ya kati. C'est pour ça que Dieu appelle l'église dans la montagne.
Njo kwa maana Mungu anaita kanisa juu ya mulima.
Soki bati prière l'église,
Wakiweka siku ya maombi ndani ya kanisa, yeye unaonesha magonjwa yako.
yo tomboli maladi na yo. Nabelaka sucre, nabelaka estomac.
Mimi nagonjwa ukimwi, mimi nagonjwa estoma.
Papa, nazwaki problème très sérieux, docteur alobaki na ngai na jeûne lisusu te.
Baba, nilikuwa na mashida moja, daktari aliisha nikataza vya kuomba, vya kufunga.
L'église ne jeûne plus.
Kanisa ifunge tena.
Or l'église doit être dans la montagne pour servir, pour que Dieu puisse nous servir.
Weka kanisa ndani ya mulima juu ye Mungu pale atuservire mvinyo.
Le vin. Et le vin clarifié doit être clair par son esprit et sanctifié.
Na ile mvinyo ya kutakasa inabidi kuwe mkiri ndani ya roho yake na itakasike.
Pasteur asasili mayele, asa alekisi na baptême, alekisi na baptême ya mai na ya
Sasa pastere alishakosa afanye nini? Banakubatiza kwa maji,
akomi peut-être akochange na enseignement
anakuonesha aseme bo ndani ya mahubiri peteta anaweza badilika.
wana. Nayebi te soki parole ya Moïse, soki ya nini azosopa, soki ya apôtre, soki ya nani, soki ya Matthieu, soki ya nani, soki ya nini.
Sijue kama neno gani yenye iko na mimina iko tu na mwanga maneno ndani mwako.
Eza kaka
Angaliki vile vile.
azwa na église.
Anakuja kanisani.
Omoni église biso nde tobanda.
Huyu kanisa sie njo tulianzaka.
Mais baprotocole nyonso na bato ya sécurité baye na miso na
Bale ba protocole bote na batu ya sécurité banakuya banatukuta hapa.
tobeteli Yesu maboko. Toye na église te toyeba mokolo yo ye na mokolo yo okobima. Toyei te, toye mpe kobotola yo poste te, mais toyei tozala servi,
Atukuye kukanisa juu tuye siku. Atukuye kukanisa juu tujue mwaka yenyewe uliingiaka na mwaka yenyewe utatoka.
tozala servi. Jésus a déversé.
Mungu alimimina, Yesu alimimina, alimimina.
Ntango azoservir biso, ozomela nini mai, parole ezokota.
Uko naona maneno iko naingia, Roho Mtakatifu inabaki na Roho Mtakatifu inamwanga.
Le Saint-Esprit déverse à nous, le Saint-Esprit déverse jusqu'à là. Ekomi nano clair mpenza te.
Mpaka hivi hii atakata tu.
Osilisi baapôtre mayele po
Unamaliza watumishi ya Mungu akili.
nani ayebisiki yo kozwa délivrance mpo opesaka dîme?
Sasa nani njo alikwambia utapata deliverance ufungulifu kama unatoaka 1 ya 10? Nani alikwambia vile?
Dîme
1 ya 10
na biso ndenge na kosala te, tokorécupérer ka oyo ekwei na kati mpona po eza wana na change mpenza transformation.
juu haiyabadilika sana. Tutakamata hiyo hiyo.
Dîme eza mobeko ya Nzambe soki oyebaka.
Kama uju wake kupana 1 ya 10 ni Mungu ndio alisemaka.
Quand tu n'honores pas la dîme, Dieu envoie le souterrain.
Kama haupanake 1 ya 10, Mungu
Eza mobeko ya église te to ya pasteur, non, c'est la loi de l'Éternel.
anakutumia nzige yenye itakunyang'anya pesa zako.
Offrande
Ile kutoa sadaka haiko aseme juu ya kufunguliwa.
eza basala mpona délivrance te. Délivrance, c'est servir encore.
Ile kufunguliwa ile ni kuweka tena,
Tu dois te laisser qu'on puisse te servir. Tu dois te laisser dans la parole. Tu dois t'abandonner dans la parole.
ujiache ndani ya neno, ujimimine ndani ya neno, ukuwe ndani ya neno,
Tu dois être présent dans la parole. Qu'on déverse à toi son esprit.
uweke wala mimine roho yako yote ndani ya maneno ya Mungu.
Oye église, oye pe retard, olingi okende avant.
Unakuya mukanisa nyuma na unapenda utoke wa kwanza.
Yo ozalaka kaka pressé na makambo ya Nzambe.
Weye mu maneno ya Mungu tu njomba na kuitaka huko tu haraka haraka.
Mais na baaffaire, ata ekuti yo minuit, obanga bombe te, obanga soda te, obanga soda te, obanga tenue te, obanga la polisi te.
Lakini ndani ya mafete maneno hata ni minui. Auogope masasi, auogope basoda, auogope état de siège, auogope kila kitu.
Mosala no kaka, ah, bapolisi ya moko nayebi bango, frère nayebi ye, gouverneur nayebi yo, oyebaka kaka bato nyonso.
Polisi babale bote.
Mais de cette nuit
Weye kuingia kukanisa unakiaka nyuma, kutoka unatoka wa kwanza. Lakini kama ni fete, kama ni karamu fulani banakuita, hata mimi utatoka. Aogope aseme mimi najulikana na basoda, najulikana na bapolisie, gouverneur ni rafiki yangu, mimi namuzoeaka. Baba mama, badilika.
tokobetela Yesu maboko. Pasteur acontinue,
Pastor kuchoka.
amoni ke ozochange mpenza te.
Anakutana ingawaje mahubiri ubadilike, anaendelea tu.
Atali eza balie ya famille, eza nini, moto akochange te.
Anakutana ni mifumo ya jamaa yake ni nini? Huyu mtu hawezi badilika.
Pasteur achange mateya nyonso, abandi na Genèse ti akei ti na option ya Paul.
Pastor anaanza mahubiri tangia Genese mpaka mwisho. Anafika mwisho.
Verset sous parole pour la révélation.
Anaenda tena mimina neno.
Tobeteli Yesu maboko. C'est l'esprit de Dieu qui est déversé à nous.
Tunapigia Yesu.
C'est l'esprit.
Ile roho ya Bwana, ile roho ya Bwana yenyewe inajimimina ndani mwetu.
Signifie okozwa délivrance na église mokolo moko te.
Njoo kusema hautapata ufungulivu kanisa kwa siku moja, hapana.
Toza obligé ya kolinga bato.
Inabidi upende hawa wa baba, upende hawa watu.
Mpona nini?
Juu ya nini?
Dieu les a mis là-bas pour nous servir.
Yeye aliwaweka pale juu ya kutupatia ile mvinyo.
Le vin, le vin. Ntango oyaki liboso, ozalaki moyindo lokola koka.
Wakati uliingia ulikuwa mweusi kama vile ile chupa ya soda.
Soki bamemaki yo na laboratoire, même médecin ngaka alobaka oza na sida.
Wakikubeba ile wakati ulipiaka bakubeba ndani ya labo utakuwa sida.
Soki déjà amemaki yo na hôpital, bangaka ata oza na tuber na poitrine.
Bangesema uko na tuberculosis.
Mais à cause de déverser le vin, toute maladie a disparu, toute malédiction a disparu.
Sasa wakati ya kumimina na magonjwa na malaana inatoka.
Dieu ne tue plus, Dieu ne tue plus.
Mungu hauko tena ndani ya kanisa, yeye anamimina.
Dans l'église, hein, Dieu déverse le vin. Dieu nous sert le vin.
Mungu anatupatia mvinyo.
Badilika, Kukuya, ujiachilie, Uitike kubadilika.
Yaka. Mitika. Ozala transformé. Église, Eza stade te ya ligue ya combat tozalaka na télévision na baaméricain.
Kanisa haiko fasi ya komba kwenye tunaangaliaka Mie sitasemeshaka.
Nakolobisa ye te. Pas comme ça dans l'église.
Hapana ndani ya kanisa hivi.
La Bible dit,
Biblia inasema
ne poussez pas le Saint-Esprit.
usipatie roho, uzidishe Roho Mtakatifu.
Vous ne pouvez pas parler du Saint-Esprit.
Wakati tuko naongea juu ya Roho Mtakatifu,
Comment oyaki na église?
Ulikuyaka mkanisa namna na leo uko aye?
Ti lelo oza ndenge nini? Est-ce que yo obongwami?
Kwa kweli ulibadilika?
Est-ce que olingaka pasteur?
Kwa kweli unapenda mtumishi wa Mungu?
Olingaka parole?